Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bonatv? Karibu sana katika mahojiano wa moja kwa moja na Mwalimu Bakari Malima Jembe Ulaya aliyekuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa na vilabu mbalimbali barani Afrika. Leo hii tunaenda kupiga naye story mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Kunguru Weusi TP Englebert Mazembe, ambao mchezo muhimu sana kwa klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kufanya vibaya kule nchini Tunisia. Leo tunamsikiliza Bakari Malima akijaribu kutupa madini mbalimbali wao enzi zao ambazo walivyokuwa wakizielekea mechi za namna hii za kimataifa, walikuwa katika hali gani? Benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki wapo na hali gani? Bwana, habari za wakati huu mwalimu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa.
Bwana, siku nyingi sana mwalimu hatujapata kuonana ama kusalimiana, lakini kipindi hiki sasa hivi cha kuelekea katika klabu bingwa harakati zimekuwa nyingi sana. Leo tunakuja kuonana tena. Unaitazamaje michuano ya klabu bingwa Dar es Salaam Young African, klabu yako hii ambayo umeishi kwa muda mrefu, umetengeneza historia ya mpira katika klabu ya Dar es Salaam Young African, wanaoendea Kunguru Weusi TP Mazembe, ni mchezo aina gani kwa kweli mwalimu?
Kwanza kabisa mimi kwa upande wangu iwe ni kama vile mtu akishaonja asali anajua utamu wa ile asali. Sasa nadhani TP Mazembe wanajua tamu na chungu wa ili kombe. Sasa nadhani Yanga Afrika wanatakiwa kuingia kwa kuiheshimu TP Mazembe. Yanga Afrika kwa sasa hivi wana kikosi bora, wana timu nzuri, lakini unapokwenda kucheza na TP Mazembe inatakiwa uende kucheza kwa tahadhari na kwa heshima kubwa sana.
Ndio kabisa kabisa. Mwalimu, kuna story ambayo inaenea sana katika mitandao ya kijamii na si story, tuna ndio ukweli ambao upo. Dar es Salaam Young African wamekuwa wakisumbuliwa sana na mipira ya juu, yani mipira ya kutenga, iwe kona ama iwe foul. Sasa kuelekea mchezo wa TP Mazembe ambao tunawajua ubora wao, wanatumia kila aina nafasi ambayo inapatikana. Tahadhari zipi ambazo mwalimu Nasreddine Nabi aweze kuzichukua kuweza kukabili mchezo vizuri?
Mimi nadhani hata mimi ujue nimeshapita pita kwenye mitandao, naona watu wengi wanalaumu kwamba wachezaji wa Yanga Afrika mabeki kwamba ni wafupi. Lakini ujue kwenye mpira hakuna kitu kama hicho, hakuna cha mchezaji mfupi wala mrefu. Kinachohitajika ni umakini tu hali ya juu. Manake ujue naweza nikatolea mfano wa wenzetu huko duniani yani. Kuna beki kama Martinez wa Manchester United, lakini uliona game ya Manchester United na Man City yani.
Yeah.
Amejaribu kumzuia mchezaji kama Haaland, mchezaji mrefu yani. Ni kinachohitajika ujue unapokutana na wachezaji warefu ni umakini wa hali ya juu.
Naam.
Mchezaji mrefu usimpe muda wa kuruka peke yake. Inatakiwa hata pamoja watu wanalaumu kwamba Dickson Job ni mchezaji mfupi, lakini na uhakika kabisa yani yale mapungufu akiyafanyia kazi yaliyotokea kule Tunisia, hii mechi ya TP Mazembe itakuwa ni nzuri tu. Mchezaji mrefu inatakiwa unacheza man to man, alafu anapokwenda juu inatakiwa usimwache acheze peke yake, lazima uende naye juu umdisturb yani, asicheze kwa uhuru yani. Unapokuwa unamdisturb anakuwa afanye yale maamuzi sahihi yanayotakikana yani.
Mwalimu, tumeitazama vizuri game ya Monastir ambao walicheza kule Tunisia. Moja ya maeneo ambayo hayakufanya vizuri sana ni katika utengenezaji wa nafasi. Nafasi ambazo Dar es Salaam Young African waliweza kuzitengeneza zilikuwa hafifu sana. Story kubwa nasema kukosekana kwa Bernard Morrison. Kwa upande wako wewe, je, kweli mwalimu Nasreddine Nabi kwa kipindi hiki ana miss winga aina ya Bernard Morrison?
Morrison ni mchezaji mzuri, lakini anapokosekana lazima unakuwa na plan B. Wachezaji nadhani wa Yanga Afrika sasa hivi hakuna mchezaji wa kumtegemea kwamba fulani hayupo timu italuzi yani. Wachezaji wote karibia wa Yanga Afrika kwa msimu huu ni wazuri. Kinachohitajika ni umakini tu wa hali ya juu. Sasa na uhakika kabisa, maanake unajua unapokwenda kucheza mechi hizi za kimataifa, kama ukija ukaangalia hii mechi iliyokwisha ya Monastir, Yanga Afrika alopoteza yani. Ukija ukaangalia wale jamaa baada ya kupata mtaji wa goli mbili wakawaachia Yanga wacheze mpira yani.
Kabisa.
Lakini walipoingia walipokuwa wanakuja kwenye zoni yao ile, walikuwa jamaa yani wako makini hali ya juu, wanachukua mpira, wanatibua mipango yote ya Yanga.
Yeah.
Yanga wakichukua wanacheza mpira, wanacheza mpira, lakini wanapotaka kusogelea tu ile zoni yao wale jamaa walikuwa wako makini kwa hali ya juu. Sasa ni vitu kama vile vinavyohitajika hata katika hii mechi inayokuja kucheza na TP Mazembe Yanga Afrika, wanatakiwa angalau katika kipindi cha kwanza wahakikishe ndani ya dakika 15 mpaka 20 wameshapata goli. Kama sio goli mbili au tatu, angalau wao wameshapata mtaji wa goli moja. Alafu baadaye mnaanza kucheza kwa tahadhari ya hali ya juu. Na hiyo yote nadhani itategemea na Profesa Nabi atakapokipanga kikosi chake jinsi itakavyokuwa. Lakini mimi kwa ushauri wangu naweza nikasema inatakiwa profesa hapa katika game ya nyumbani ajaribu kupanga mastreka wawili kuanzia mwanzo yani, ili kupata magoli ya haraka haraka. Yani ukishapata mtaji wa goli mbili goli tatu katika kipindi cha kwanza inakuwa ni mtaji mzuri sana, ni kwenda kipindi cha pili kupoteza muda na kuwa umeshapata ushindi katika game ya nyumbani.
Naam. Naam. Yeah. Mwalimu, moja ya maeneo ambayo mimi binafsi kama mdau na mfuatiliaji wa mpira kwa siku za karibuni mwalimu, baada ya ujio wa Musonda alijaribu kujaribu kumtumia Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele, lakini ikaonekana kama vile haijalipa, na unatoa ushauri kuelekea gemu ya TP Mazembe ajaribu kwenda na double striker. Je, nyuma ya hawa double striker ni kitu gani ambacho kinabidi kifanyike ili mradi iweze kwenda kulipa?
Mimi nadhani ujue bahati nzuri ule Musonda anaweza akakupa vitu viwili mpaka vitatu katika game moja.
Yeah. Yeah.
Maanake kwanza ni mchezaji ambaye kwamba ana uwezo wa kujiposition vizuri, ana mikimbio mizuri na ana speed na ana uwezo wa kuficha mpira. Nadhani yule kama akicheza pale na Mayele au hata akitokea pembeni, Aziz Ki akiwa nyuma ya Mayele hapo, nadhani bado kikosi cha Yanga Afrika kitakuwa kizuri sana yani, kupelekea yani kumpunguzia majukumu mengi sana Mayele yani. Maanake unajua kuna muda Mayele anakuwa na majukumu mengi sana. Sasa unapomweka labda Musonda, Aziz Ki naye anakuwa ndani ya uwanja, nadhani unakuwa unampunguzia mzigo mkubwa Mayele zaidi. Mnamwambia Mayele cheza ndani ya 18 pale, mipira yote sisi tutakuletea pale.
Okay. Mwalimu, TP Mazembe kihistoria hajawahi kupoteza mchezo wote katika ardhi ya Tanzania, na Dar es Salaam Young African kwa siku za karibuni wamekutana naye mara mbili zote katika walivyokutana Dar es Salaam Young African hawajaondoka na ushindi wote. Mara ya kwanza walifungwa goli 3, goli 2 za Rainford Kalaba pamoja na Boringo. Mara ya pili walikutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, goli la Bope. Tunautegemea mchezo wa namna gani? Unaenda kucheza na mpinzani ambaye hajawahi kupoteza na hana historia ya kufungwa katika ardhi ya Tanzania. Je, wachezaji mentality zao, benchi la ufundi, huo utakuwa mchezo wa aina gani kwa upande wao?
Kwanza kabisa kinachohitajika ni kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji. Wasahau mechi ya Tunisia. Matokeo yaliyotokea Tunisia yameshatokea. Wanachotakiwa sasa waangalie mechi ya TP Mazembe kupata matokeo. Na bahati nzuri ukija kaangalia wachezaji wa Yanga Afrika karibia wachezaji 6-7 wametoka Kongo. Kwa maana hiyo wanaijua TP Mazembe. Sasa nadhani kwa upande wao inaweza ikawa ni rahisi zaidi yani kuja kuonesha kwamba wametoka Kongo kuja kufanya kazi hapa. Unapopata matokeo kwenye timu ambayo inatoka nyumbani kwenu, nadhani hata wewe mwenyewe inakupa faraja yani kwamba sisi tumetoka Kongo kuja kufanya kazi. Ni kitu ambacho yani mimi na uhakika nacho kama wachezaji wa Yanga Afrika watacheza kwa nidhamu, kwa kujituma, manake wachezaji wengi ambao wamekuja kutoka nje hawakuja kucheza kwa ajili ya EF, hawakuja kucheza kwa ajili ya Mbeya City, wamekuja kucheza zaidi haya mashindano ya kimataifa. Sasa mashindano ya kimataifa inatakiwa upambane, utoke hapa angalau uende robo finali, nusu finali, angalau paka hata utakapoondoka unakuwa umeacha alama fulani, yani kwamba kuna mwaka fulani baadhi ya wachezaji fulani kutoka nje walikuja hapa wakafanya kitu yani. Kama ujue kwa miaka ile yani, naweza nikasema alitokea mchezaji kama Nonda Shabani.
Ya Nonda Shaban.
Alipita hapa akafanya kazi yake nzuri, very professional, akamuona, tukaondoka naye, safari ikaanzia pale paka akatamba Ulaya kule yani.
Yeah. Kabisa kabisa.
Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa hata wachezaji wa Yanga Afrika wakina Mayele, wakina Aziz Ki wavione vitu kama hivyo yani. Kwenye haya mashindano ya kimataifa ndio njia yao ya kupiga hatua zaidi yani, wasije wakaishia hapa hapa tu yani.
Mwalimu, kuna hii story ambayo pia inaenea sana. Bwana TP Mazembe kwa sasa hivi hawafanyi vizuri. TP Mazembe hawafanyi vizuri. Haiwezi kuwa na athari kuelekea katika huu mchezo. Well, TP Mazembe tunamfahamu ni giant katika mpira wa Afrika. Lakini hizi story ambazo zinaendelea, bwana Mazembe kwa sasa hivi sio Mazembe ya zamani, Mazembe wa kawaida. Kwangu mimi naona kama inaweza kuwa na athari katika huu mchezo. Kwa kweli unaichukuliaje mwalimu?
Ndio maana nimesema inachotakiwa sasa hivi wachezaji wa Yanga Afrika watengenezwe kisaikolojia yani, kwamba tumeshapoteza mechi ya Tunisia, tunakwenda mechi ya TP Mazembe.
Yeah.
TP Mazembe inatakiwa tuingie kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa kuwa TP Mazembe tunaweza tukasema sio ya miaka ile, lakini ni TP Mazembe ambao wanajua utamu wa mashindano ya kimataifa. Sasa ukija kaangalia mechi yao ya kwanza, nadhani walipata matokeo mazuri.
No.
Sasa wanataka kuja katika hii gemu ya pili ya ugenini angalau wapate hata suluhu kama sio kushinda. Sasa inatakiwa uingie kwa nidhamu ya hali ya juu. Ukiingia kwa kubweteka kwamba TP Mazembe ya sasa hivi ni wa kawaida, unaweza ukaja ukaumbuka hapa hapa nyumbani yani. Inatakiwa wachezaji wa Yanga Afrika Waingie kwa nidhamu ya hali ya juu kwa kuiheshimu TP Mazembe na kucheza kwa nidhamu, kwa bidii ili wapate matokeo hapa kwa Mkapa.
Naam, ni Bakari Malima huyo Jembe Ulaya, moja ya mabeki kitasa kabisa kuwahi tokea katika ardhi ya Tanzania. Na moja ya stori ya kufurahisha kuhusiana na Bakari Malima Jembe Ulaya, amecheza kwa muda wote pasi na kupata kadi nyekundu ya aina yoyote. Ndugu yangu Ernest Maestro, yeye amecheza mechi 15, ana kadi nyekundu 3. Lakini Bakari Malima Jembe Ulaya amepita katika nchi mbalimbali katika nafasi hiyo hiyo. Moja ya sifa zake ni kucheza hashi, yani ile tough sana. Lakini kwa kitu kizuri, nidhamu ya iliyoje, anamaliza pasi na kupata kadi nyekundu ya aina yoyote. Mwalimu, ili kuwaje? Yani kadi nyekundu huna na nafasi ya center back. Vijana sasa hivi tunawajua, yani akishakuwa center back, yani kwanza usela unakuwa mwingi. Imekaaje mwalimu?
Ujue kwa vijana wa sasa hivi wanashindwa kutofautisha tafu na lafu.
Yeah.
Ujue kwa miaka ile ilikuwa beki lazima uwe tafu, maana unakutana na washambuliaji wazuri.
Naam.
Tuseme unakutana na mshambuliaji kama Madaraka Suleiman, Nteze John, unakutana labda na washambuliaji wakina Edward Chumila,
Yeah. Edward Chumi Lastua.
unakutana nao wakina Mogela labda, unakutana labda kipindi hicho na wakina Lunyamila, wakina Emmanuel Gabriel miaka hii ya karibuni karibuni.
Gabriel Peter.
Sasa lazima ujue mchezaji kama beki uwe tough, yani kutowapa nafasi ya kukuadhibu yani ukiwa kama mchezaji unaocheza katika position ya beki yani.
Yeah.
Tofauti ujue na sasa hivi mtu ukimwambia cheza tafu, yeye anajua unaenda kucheza lafu. Ni vitu ambavyo yani haviendani kwenye mpira yani. Unapotakiwa ucheze tafu, cheza tafu, usimpe mpinzani wako nafasi ya kuuchezea mpira.
Yeah.
Sio lafu.
Moja ya mabeki ambao wanafanya vizuri sana katika ligi ya Tanzania kwa sasa, huwezi kuacha kumtaja Dickson Job. Na Dickson Job anacheza nafasi ambayo alikuwa anacheza Bakari Malima Jembe Ulaya. Sasa tusikie maoni yake yeye Bakari Malima. Yasa, Job tayari amefika katika zile bahari ambazo yeye aliweza kuziogelea, ama Job kuna vingi vya kuweza kuvifanya ili mradi siku moja naye jina lake liweze kuimbwa kama Jembe Ulaya. Mwalimu, Dickson Job, Diki kazi, kijana wako huyu, kazi anayoifanya kwa sasa hivi Dick Job, unamfananisha na beki gani wa zama zenu, ama kuna level fulani anaweza kufikia katika zama zako ambazo unacheza?
Ujue kila kitu na nyakati zake, lakini katika wachezaji ambao utasikitika akiishia hapa hapa Tanzania ni Dick Job.
Yaani hutaki kumuona katika ligi ya Tanzania?
Yaani sitaki kumuona mpira wake unaishia hapa, nataka yani nione angalau anapiga hatua zaidi. Ujue Dickson Job namfananisha na mchezaji wa miaka ya nyuma anaitwa George Masatu.
George Masatu Gere.
Ujue George Masatu Magele alikuwa na kimo kama hicho hicho cha Dickson Job, lakini mpira aliokuwa anacheza uwezi ukatazamia, yani pamoja watu wanapiga kelele, beki uwezi ukawa mfupi, lakini bahati nzuri Dickson Job ana akili na ana uwezo wa kumkaba forward asipate nafasi ya kufurukuta yani. Ndio maana nasema ni Dickson Job namfananisha kwa miaka ile na mchezaji kama George Masatu yani. Nisingependa yani kuona Dickson Job anaishia mpira wake hapa Tanzania yani.
Naam, Bakari Malima Jembe Ulaya hataki kumuona Dickson Job anamaliza mpira wake katika ardhi ya Tanzania. Anaamini kuna mengi sana ambayo Job anaweza kuyafanya katika mpira huu wa Tanzania, kufika katika level nyingine ambazo anamfananisha na kina George Masato Gere ambao wana uwezo wa kufanya katika level kama hiyo. Mwalimu, kuna story pia inaenea Dickson Job beki ni mfupi. Kwa kweli unaitazamaje? Eti mtu akiwa mfupi hafai kucheza center back?
Mimi hicho kitu sikubaliani nacho yani. Ujue kwa miaka ya nyuma, labda kwa watu ambao watakumbuka kwa miaka ya nyuma kulikuwa kuna beki kama nilivyokutajia George Masatu yani.
Alikuwa mfupi.
Alikuwa ni mfupi, anakutana na mastreka warefu, alikuwa anakutana na mechi za kimataifa, anakutana na wakina George Weah warefu, wanamzidi urefu.
George Weah.
Lakini George Masatu kwa kuwa alikuwa na timing, anacheza kwa kutumia akili kama Dickson Job, alikuwa anaweza kabisa kuwa control ma striker warefu yani, na akacheza na akawa mchezaji bora yani, kama tunavyoona kiwango sasa hivi cha Dickson Job yani. Ni kitu ambacho yani mimi sikubaliani nacho. Watu wanasema kwamba beki akiwa mfupi hawezi kucheza center back. Ndio kama mfano ndio kutolewa wa Martinez pale Man U. Anacheza na mastreka warefu kama wakina Haaland na anawazuia na anakuwa mchezaji ambaye watu wanapotoka kwenye mechi wanamzungumzia Martinez. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa ni akili tuna timing yani ya beki yani, si kitu kingine yani.
Bakari Malima anakuambia yeye beki sio lazima awe mrefu sana, ni akili na timing. Anachukulia mfano kina George Masatu Gere, aliweza kumkaba George Weah akaenda mbali sana, anamfananisha Martinez wa Manchester United anavotoa bato zake na watu kama kina Haaland. Anaamini katika akili ya center back ndio inaweza kumsaidia yeye kuwa salama zaidi katika lango lake. Mwalimu, 98 mlifanya vizuri sana Dar es Salaam Young African, mkatuwakilisha vizuri katika ukanda huu wa CECAFA kimpira. Lakini kuna kitu ambacho sasa hivi Watanzania wanataka kukijua ambao hawakuweza kuishuhudia Yanga 98. Siri yenu ilikuwa nini? CECAFA nzima nyie ndio mlituwakilisha peke yenu.
Kwanza kabisa ujue ilikuwa ni umoja. Alafu ujue wachezaji, bahati nzuri ujue tulikuwa tunacheza, tulikuwa kipindi hicho ujue kulikuwa kuna mishahara. Tunacheza kwa ajili ya gate collection.
Yeah.
Kwa hiyo ushindi wetu ulikuwa ndio unatufanya tupate pesa nzuri.
Okay, yani gate collection ndio ilikuwa source of income.
Manake ujue kwanza tulikuwa tunajifua zaidi mazoezini kwa kujua kabisa tutakapoingia kwenye game tukifanya vizuri ndipo gate collection tutapata hela nzuri yani.
Okay.
Kwa maana hiyo tulikuwa tukienda katika mechi, tukiingia uwanjani, tukiangalia majukwaa yamejaa, sisi wenyewe wachezaji kwa wenyewe tulikuwa tunahimizana yani kwamba jamaa mnaona nani? Maana kipindi kile ujue kulikuwa kuna maneno ya utani yani.
Yeah.
Tunasema mmeona chips hizo? Yani mmeona chips hizo?
Ah, mko mnaita chips?
Yani chips ya wale watazamaji jinsi walivyojaa uwanjani.
Ndio.
Sasa tukiangalia majukwaa yamejaa, ilikuwa tunahamasishana tupate matokeo mazuri ili angalau sasa tupate ile asilimia yetu tulioahidiwa. Maana kwa kipindi kile tulikuwa tunaahidiwa hii mechi mkishinda tunapata 60%, mkidraw mnapata 30%, mkifungwa mnapata 10%. Kwa maana hiyo ndio maana tulikuwa tunapigania tupate 60% ya ushindi. Ndio ikaja ikapelekea paka tukaenda na Nebola Afrika. Pamoja tumecheza ile michuano hatukufanya vizuri sana, pamoja na pesa iliingia, lakini tulichokuja kuambulia kila paka leo.
Ah, mwalimu, yani pesa iliingia lakini mmekuja kuambulia nini?
Ndugu yangu acha mchezo yani. Ujue huu mpira sometime ujue ukija kuuzungumzia watu wengine wanaona yani kama vile filamu yani. Maanake ujue kipindi kile tumeingia na Nebola kulikuwa kuna hela inaingia klabu.
Okay. Kabisa. Hata sasa hivi
Sasa kujua kulikuwa kuna hela tumeshaipigia hesabu kabisa na ishawekwa wazi kabisa yani. Kwa kuwa tumeingia na Nebola Afrika kulikuwa kuna pesa yetu milioni 198 na 98.
ndio. Milioni 100 kwa kipindi hiko mpunga kweli.
Ilikuwa hela ya maana.
98.
Ilikuwa hela ya maana sana. Maana kwa sisi wachezaji tulishapiga kabisa hesabu kwamba piga ua tuzulumiwe iweje, viongozi waseme hivi, lakini hatuwezi tukakosa milioni 5 5 yani.
Kabisa.
Kwa sisi wachezaji wote. Lakini mwisho wa siku mashindano paka yalipokwisha, ile hela yetu tulivyoifuatilia pale Fati, maana kipindi hicho Fati, tukaja tukaambiwa hela yenu iliyobakia ni kama 84,000 tu.
Fati. Jamaa mpenzi mtazamaji, Bakari Malima Jembe Ulaya mwaka 1998 wanashiriki michuano ya Afrika, wanamaliza nafasi ya 8, wanapata zawadi ya milioni 198, wanarudi Tanzania hawaamini walichokutana nacho, zile pesa zote hazieleweki zilienda wapi. Mpaka sasa hivi Bakari Malima anasema hajui nani aliondoka na nani, nani aliondoka na shilingi ngapi. Endelea kubaki nasi hapa Bonatv. Langu jina ni Ali Mlanzi. Mwalimu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuelekea mchezo wa TP Mazembe Simba dhidi ya Monastir ameweka dau la kununua kila goli kwa shilingi milioni 5 ya Kitanzania. Nataka unikumbushe zama zenu, ofa ya namna hii ikiwekwa hali ya mchezo inakuwaje?
Ni kitu ambacho yani kwanza kilikuwa ujue kinatupa morali. Maanake ujue mimi kwa miaka ile nakumbuka 99 nikiwa Yanga Afrika tumekwenda Kampala kucheza kombe la Kagame.
Ndio.
Ilitoka message kutoka kwa Rais Mkapa. Ujue tumeenda Uganda kwa kuungaunga yani. Tumeenda kwa kuungaunga, lakini baada ya Mheshimiwa Mkapa kusikia tumeingia fainali kombe la Kagame pale Kampala, akatuma kabisa message kwamba vijana wangu mkichukua kombe na watumia ndege ya serikali kuja kuwachukua.
Bwana we.
Hapo ujue tumeenda kwa basi kwa kuungaunga yani. Sasa bahati nzuri ujue ile message ilipofika, ujue tulipigana kufa na kupona. Na bahati nzuri tukawa tumewafunga Sport Club Villa kwa penalty. Maana 120 tulitoka 1-1.
Yeah.
Tukaenda kwa mikwaju ya penalty tukawa tumewafunga penalty 4 kwa penalty 2 yani.
Ndio.
Na bahati nzuri Mkapa akawa ametimiza ahadi yake, akatuma ndege ya serikali kuja kutuchukua. Sasa hata hii kilichotokea sasa hivi kwa Mheshimiwa Samia nadhani ni motisha nzuri sana kwa wachezaji yani. Maana ujue rais wa nchi anapotoa ahadi kwa kitu kama kile, Nadhani kuna wafadhili, kuna watu wana pesa yao na wenyewe watataka kuja yani kuonesha kwamba wanawaunga mkono.
Kabisa.
Sasa ni kitu ambacho yani kinatakiwa kwa wachezaji kiwe morali kwenda kupelekea kupata ushindi. Na bahati nzuri kama hivi mheshimiwa tumesikia ameteua tena waziri wa michezo mwingine. Sasa sijajua huyu mheshimiwa na yeye atakuwa na mawazo gani, lakini kwangu mimi Mchengerwa nadhani na yeye angekuwepo kuna kitu hapa angetia yani, kuongezea morali zaidi kwa hizi timu zetu za Yanga na Simba kwenda kwenye michuano ya kimataifa yani.
Yeah. Na ni mwalimu huyu wa mpira Bakari Malima Jembe Ulaya, legendari wa zamani wa mpira wa Tanzania. Amepita vilabu mbalimbali, Pan African miaka 1993 mpaka 94, akaenda Dar es Salaam Young African miaka ya 95, akatimkia zake Very Professional huko nchini South Africa, akapita nchini nchi kama Qatar, akaenda zake visiwa vya Shelisheli kumalizia mpira, lakini kubwa zaidi alimalizia mpira katika klabu yake ya Kinondoni Twiga Stars. Mwalimu, watu hawakuamini, wakategemea bwana Bakari anarudi tena Yanga.
Hapana, ujue kwa kipindi kile, ujue mimi kidogo niliangalia na nyakati zangu yani.
Yeah.
Ujue sikutaka ije itokee kwamba watu waanze kukusomea uwanjani yani.
Yeah, kweli.
Ujue bahati nzuri nilikuwa nimetoka nje sasa na umri ukawa kidogo umeshaanza kunitupa mkono yani.
Kabisa.
Nikaona sehemu ya kumalizia na nilikuwa nimeshataka kuachana kabisa na mpira. Sasa ujue kwa kipindi hicho Idi Azani alikuwa anagombania ubunge wa Kinondoni.
Idi Azani Zungu.
Idi Azani huyu hapa sio Zungu, Idi Azani, Idi Azani.
Yeah. Sio Zungu ya.
Alikuwa anataka kugombania ubunge wa Kinondoni. Sasa akawa amekusanya wachezaji wengi wa zamani kutengeneza kikosi cha Twiga yani kushiriki michuano ya ligi Tanzania hapa.
Yeah.
Sasa bahati nzuri na mimi nilivyorudi akawa amenifuata, nikawa nimejumuika na wenzangu, nikaona basi ngoja ni katika soka langu nimalizie hii timu ya Twiga. Bahati nzuri nikawa nimecheza misimu miwili pale na umri ukawa umeshanitupa mkono, nikaamua sasa kuachana na mpira niingie kwenye masuala ya ukocha.
Naam, kwa kumalizia mwalimu, unawaambia nini wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ukiwa kama moja ya wachezaji ambao tayari unazijua flavor za michuano ya kimataifa, unaijua hali ya kuelekea michuano ya kimataifa, tempa kutoka kwa mashabiki, tempa kutoka kwa viongozi. Una nini la kuambia wachezaji wako ambao kesho kutwa siku ya Jumapili watakuwa na kibarua kizito za kuiwakilisha taifa, si tu kama wanaenda kuwakilisha kama Dar es Salaam Young African, bali wamebeba bendera ya Tanzania, kwa sababu wakifanya vizuri wao ndivyo sisi kama taifa tunakuwa recognized katika michuano hii ya kimataifa. Una lipi la kuambia wachezaji hawa kuelekea mchezo huu?
Kwanza kabisa mimi sianzii kwa wachezaji, naanzia ujue kwa wapenzi na washabiki wa Yanga Afrika.
Ndio.
Wapenzi na washabiki wa Yanga Afrika wanachohitaji sasa hivi wasisubiri kutoa lawama tu. Wanatakiwa watimize majukumu yao. Jukumu lao la kwanza inatakiwa waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Ujue unapokwenda uwanjani kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, unakuwa unawapa morali hata wachezaji. Wachezaji wanakuwa wanajua kabisa, wakiangalia majukwaani wanajua tuna deni moja kubwa sana. Hebu tuangalie huu umati ulivyojaa hapa uwanjani, afu tuwatoe vichwa chini.
Yeah.
Nadhani wapenzi wa Yanga Afrika wakiujaza ule uwanja wa Benjamin Mkapa, wachezaji wa Yanga Afrika wataingia kwa morali ya hali ya juu ili kutowapa huzuni wapenzi wao yani. Wataingia kwa kucheza kwa jitihada, kwa nguvu ili wapate matokeo, wapenzi wa Yanga Afrika waondoke kwa furaha Benjamin Mkapa.
Naweza mazako wakati mnacheza mashabiki walikuwa kijaa uwanjani, kuna flavor gani mko mnaipata pale katika pichi?
Ujue ndio kama nilivyokuwa nakwambia, ujue tulivyokuwa sisi tukiingia uwanjani, bahati nzuri tunaangalia majukwaani. Ukiangalia majukwaa yamejaa. Sasa hata kama ulikuwa umeamua kucheza labda kwa 70%, inabidi sasa ucheze kwa 100% yani. Maana ukija ukaangalia majukwaani yani, unajua kabisa yani nikicheza ovyo hapa jukwaa litanibadilikia ni kunizomea.
Okay.
Maana ujue kazi ya mpenzi ni kuzomea na kushangilia. Sasa ujue ilikuwa inatupa ile morali sana na hamasa yani. Mnapoingia viwanjani mnakuta watu wamejaa. Hata kama nyewe wenyewe mlikuwa mmeamua kucheza kwa 70%, mnacheza sasa kwa 100% kuwafurahisha wapenzi wenu, na hapo hapo ili kuipata gate collection ya 60% ambayo mmeahidiwa na viongozi yani.
Naam, ni Bakari huyo Malima Jembe Ulaya. Ni kukumbushe tu moja ya story ambayo pia naifurahisha sana kutoka kwa Bakari Malima Jembe Ulaya ni ile dabi yake ama vita yake akikutana na mtu anaitwa Edward Chumila Stua. Mwalimu, kwa sasa hivi kuna bato gani ambayo unaiona inakaribia kufanana na bato yako na Edward Chumila Stua?
Ujue kwa kipindi kile bahati nzuri watu walikuwa wanakwenda kuangalia mechi ndani ya mechi. Ujue bahati nzuri sisi hivyo vitu tumevikuta, kwa hiyo tukavilisi, tukaona ngoja na sisi tuviendeleze. Ujue kwa miaka ya nyuma watu walikuwa wakienda kuangalia mechi ya Yanga na Simba, wanaenda kumwangalia Chama Jogoo na Mogela, kitatokea kitu gani?
Chama Jogoo.
Mogela striker, Chama beki, Yanga Afrika. Sasa walikuwa wanakwenda kuangalia mechi ndani ya mechi.
Kabisa.
Wanakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba na wanakwenda kuangalia Chama na Mogela leo kitatokea kitu gani. Kwa maana hiyo hata sisi zama zetu yani tulivyokuja tulikuwa yani tunakwenda uwanjani, labda ukijua upande wa pili kuna Dua Saidi, upande wa pili kuna Edward Chumila. Kwa maana hiyo yani ulikuwa unajua kabisa kwamba leo hii pamoja mechi ni ya Yanga na Simba, lakini mpinzani wangu fulani Dua au Edward Chumila, piga ua yani lazima ni mkabe asifurukute kwa hali yoyote vile yani.
Bwana, sisi mpaka kufikia hapa bwana hatuna la ziada. Bonatv, usisahau tu kusubscribe, comment na kuacha maoni yako hayo, sisi tutakuja kuyapitia baadaye na kukujulisha kipi ambacho kinaendelea katika anga hizi za kimichezo. Nilikuwa na Bakari Malima Jembe Ulaya, langu jina ni Ali Mlanzi. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Bonatv.